Chairman, habari yako?
Nzuri kabisa.
Unaendeleaje kwanza?
Namshukuru Mungu na furaha kwa ushindi. Ilikuwa fainali ngumu yenye ushindani ambayo kwa kweli haijapata kutokea kwa muda mrefu. Yeah.
Walau kwa uchache tuambie kwenye moyo wako nini ambacho kinazungumza muda huu?
Unajua tulikuwa tujafunga Yanga zaidi karibu miaka miwili na kitu. Kwa hiyo ilikuwa sisi inaonekana kwamba hatuwawezi. Lakini mechi ya mwisho tumecheza Zanzibar hapa, tulifunga goli ikakataliwa. Lakini leo tumeshinda na hamna ubishi.
Huyo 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 anakataliwa, huyo huyo huyo.
Huyo huyo, huyo huyo Selemani Mwalimu, huyo huyo amepiga bao.
Huyo huyo.
Kwa hiyo hili ni mwanzo. Hii timu imejengwa dirisha dogo. Kwa hiyo nataka dirisha kubwa, tuendelee na ligi, tupambane na ligi, tunataka kuchukua ubingwa, lakini timu inazidi kuwa imara zaidi. Dirisha kubwa tutaongeza vyuma vya uhakika kuimarisha timu yetu zaidi.
Tayari yani mipango dirisha kubwa hii timu iongezeke chama.
Tayari, tayari, tayari. Na leo bahati mbaya mchezaji wetu muhimu Honest Aura aliumia mapema.
Vizuri kabisa. Mapema.
Lakini angekuwa Anicet yupo, sidhani kama dakika 90 zingeisha.
Tusingefika kule.
Tusingefika 90.
Walau chamani kwa uchache tupitishe.
Kwa hiyo ile ili confuse timu jinsi ya kucheza kwa sababu uchezaji wetu sana unamtegemea Anicet Aura. Yeah.
Walau kwa uchache chama tupitishe, timu imeandaliwaje hadi kufikia haya mafanikio hii leo?
Ni kazi wamefanya, kazi kubwa wamefanya, bodi nzima, uongozi, management, benchi la ufundi na wachezaji wenyewe wamefanya kazi kubwa na mpaka tumefikia hapa leo.
Ndio. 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 Ndio.
Yeah.
Sawa, hii imemalizika, mbele yuko mtani ligi kuu ya NBC.
Ndio mechi ngumu sana kwa sababu leo dakika 120 ngumi ngumu sana za machozi na damu. Kwa hiyo bado siku mbili tatu tunaanza kucheza mechi nyingine ngumu sana. Kwa hiyo wachezaji wanatakiwa wafanye recovery ya haraka kwa ajili ya mechi ya Jumapili.
Sawa, kila kitu kipo tayari na umeridhika hiki ambacho kimetokea leo?
Mimi bado naona timu yetu bado, kwa sababu inatakiwa tuwe zaidi ya hapa tunavyocheza. Kwa sababu tunaunda timu sio kwa ajili ya ligi ya Tanzania tu.
Ndio.
Tunaunda timu kwa ajili ya kushindana Afrika. Kwa hiyo hii timu bado inajengwa, bado haijafika. Kwa maoni yangu bado timu inatakiwa kujengwa zaidi.
Sawa, kutoka kwa wanasimba kwa niaba ya rais wa club kwenda kwa mashabiki, walau tupitishe kidogo chairman.
Mimi namshukuru sana Mohamed Dewji Mo, anajitolea sana, anatoa pesa, usajili anafanya, support yote anafanya ya timu, na kwa kweli natakiwa tumpe hongera sana.
Ndio. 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 Ndio.
Wana Simba tumsupport na Mohamed Dewji. Anatoa pesa zake, yuko na timu, anashirikiana na uongozi moja kwa moja.
Ndio. Ndio, ndio.
Yeah, kwa hiyo kwa kweli nimpongeze sana Mohamed Mo, president wa Simba.
Ndio kilisho.
Yeah.
Bwana chairman, kila la heri na Mwenyezi Mungu akubariki sana chairman.
Shukrani sana. Shukrani sana.
Sana.